Hiyo msumba sahi. Of course haiwezi shika madoki kuona hii.
Yes.
Sawa.
And it continues to kill people in Kenya. We lose almost 2,000 people every year in Kenya from rabies. Boehringer Ingelheim is committed to fight rabies, to join the fight against rabies, with the objective of eliminating rabies by the year 2030, so that we no longer lose people. So to achieve this objective, we are talking to all the stakeholders, and we are also playing a role ourselves. So we are going out to vaccinate any small number of dogs that we can do. For example, today we are launching a Stop Rabies vaccination campaign here in Bungoma. We have also done the same in Bomet County, and we are requesting all the stakeholders, especially government, to also see what they can do about this disease, because it's killing people locally, and most of the deaths from rabies is actually in young children. So most of the children are dying from rabies because they are the ones playing with the dogs many times. So to stop this disease, the most effective way is to vaccinate our dogs against rabies.
Hii chanjo ya umbwa ni ya maana sana, sababu kwetu wale ambao tunashughulikia watu wetu ambao wanaishi na albinism, mara mingi umbwa zilikuwa zinaachiliwa zinaenda zinawafukuza, lakini kwa wakati huu tumepata fursa, at least liwe liwalo, at least tunachanja umbwa, hata umbwa ikiachiliwa ume mtu iko sawa, iko safe. Na hiyo yote nashukuru the county government, nashukuru the PI, nashukuru the MMH. Thank you, thank you so much.
Sote tunafahamu kuwa ugonjwa wa rabies ni hatari sana kwa binadamu na hadi wanyama. Tunashukuru partners ambao wamekuja kwa kusaidia kuchanja wanyama mifugo wetu sana sasa umbwa. Sisi kama serikali ya county, kama department ya Directorate of Veterinary Services, tumefurahia sana hii initiative yao kuja na tumepeana ruhusa ili mifugo yetu waweze kuchanjwa ku reduce incidences na magonjwa ya rabies.
Kuhakikisha kwamba chanjo kwa umbwa zetu imekamilishwa kwa wakati. Tunataka tushukuru washikadau ambao wamekuwa wakitusaidia kuanzia miaka 2 ambazo zimepita, kwa sababu kila mwaka tumekuwa tukichanja umbwa zetu dhidi ya magonjwa mbalimbali, na hiyo inathibitisha kwamba tuko na watu ambao wanatujali. It is not that easy, na tunashukuru sana wale madaktari wametoka Nairobi kukuja kuungana na wale wa mashinani kuhakikisha kwamba mbwa zetu zimechanjwa. Kwa hivyo nashukuru sana, na wacha tuhakikisha kwamba mbwa zetu kila mahali zimeletwa kwa chanjo hii ya leo. Tunajua ya kwamba hii catchment inaenda kuchanjwa. Kuna viwango mbalimbali, kuna sehemu mbalimbali ambazo Chris Santos amehakikisha kwamba hii chanjo imewafikia.
Kwa majina ni Martin Hamala kutoka Matulo. Nimechanjiwa umbwa kwa free. Sasa ujue usipochanja umbwa yako ni shida, kwa sababu ikiuma mtu ni gharama kubwa. Lakini saa hii tumeshukuru kwa sababu wamekuja, nimechanjia mbwa sote.
Mimi naitwa Frida Mamuli kutoka Makutano area. Nataka nishukuru Dr. Ongulo kutuletea mdhamini wa kuchanjia umbwa zetu, sababu wakati umbwa ikiuma mtu inakuanga ni gharama mingi, lakini tunashukuru Dokta, uendelee hivyo na ubarikiwe mpaka uzoe baraka.